Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na leo naripoti nikitokea kijiji cha Kimashuku, kitongoji cha Mnadani, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Mkazi wa eneo hili anayefahamika kwa jina la Saidi Selemani alishambuliwa na wananchi wenye hasira kali na nyumba ya babake kushambuliwa kwa kuchomwa moto na kurushiwa mawe kama unavyopata kuona maeneo haya. Inasemekana chanzo cha yeye na tukio hili kutokea ni kumshambulia ndugu wapatao watatu.
Kwa majina naitwa Jafet Shuma, ni mwanakijiji wa Kimashuku. Ili tatizo limekuwa sugu kwenye kijiji chetu, hasa viongozi ndio wanasababisha haya. Huyu bwana amewaua watu wawili jana usiku, mmoja yuko hospitalini, yuko hoi. Tumetafuta usiku kucha mpaka relini hatujampata. Huyu kijana amefichwa kwa babake hapo. Sasa hivi wamekuja hapa polisi, wamepiga mabomu ya machozi, wameondoka na mhalifu, lakini akifika huko anaachiliwa kila mwaka. Amepiga visu zaidi ya watu 15. Mmoja wapo aliyopigwa visu yuko hapa. Watu 15 wameshapigwa visu, wameshakufa watu watatu na hao wengine wamekufa tena wawili jana. Kila mwaka anafanya matukio, lakini serikali wakichukua, wakienda wanamwachilia. Wako watuhumiwa wengine wamewalawiti watu huko, wakifika kule polisi wanawaachia. Kwa hiyo wananchi wameamua kuchoma nyumba hii alipokutwa kijana huyu, nyumba ya baba yake. Ameshafungwa miaka 30 akatoka. Kwa hiyo ndio biashara zake za kulawiti watu, kwa hiyo ndio wamempeleka kule.
Anaitwa nani?
Huyu kijana anaitwa Kilei Msimamo.
Mimi kwa jina naitwa Francis Munishi. Naishi Kimashuku. Huyu bwana nilikutana naye muda saa 4 ya usiku, aiza sikujua kwamba ameelewa. Akawa ananimulika na tochi. Nikamwambia usinimulike. Kidogo akanyoshia mkono kama ananipiga kofi, nikaona amenichoma kisu. Alipomchoma kisu nikapeleka, nikaja nikachukuliwa nikapelekwa hospitali, nikaja nikamfuata baba yake mzazi. Akaniomba kwa shilingi 20,000, akaniambia mwanangu, kwa vile wote mlikutana huko mmeelewa, nisamee tu usihangaike kuendesha kesi. Tukasameana. Mwezi ule ule haukuisha, akachoma tena mzee mwingine kisu. Anauza bucha la nyama, maeneo ya Kofo. Tukapelekana kule naye akasamehe, ikaisha hivi. Leo hii amekuja kufanya tukio la kuua watu wawili kwa wakati mmoja, na mmoja sasa hivi yuko KCMC anatibiwa, ambaye anaitwa Tumaini. Alex Masawe amefariki asubuhi. Baba Neema huyu alifariki saa 4 usiku, alipomuua saa 5 ile, alifariki pale pale. Huyu
Wewe ulisikia tukio hili ukiwa wapi?
mimi nilisikia kitoweo kwa muda ambao nimeshafunga kazi kama bodaboda, nikabidi nipande. Kwenda nikasikia nisikia huyo jamaa amekuja na panga na katakata watu kwa nguvu na rungu anayo.
Wewe unadhani chanzo ni nini? Labda ana upungufu wa akili?
Hana upungufu wote na akili, bali akishakunywa pombe yake inakuwa inamtuma yoyote, anaamua kufanya kitu. Yaani ukikuta unakunywa pombe bado kukutana naye, akikuomba pombe ukimnyima, lazima akutukane, lazima akupige ukimnyima pombe. Kwa hiyo anataka jikuta yeye anakunywa, umnunulie.
Na hii nyumba ambayo inachomwa hapa ni vipi?
Hii nyumba inachoma moto kutegemea baba yake alifanya kosa la kuona mwanae ameshafanya maafa, akaua watu usiku, akaja akampokea hapa akamficha hapa. Hatimaye ingetakiwa baba yake ashirikiane na uongozi wa polisi, afanye usiku ule ule ushirikiano, aite polisi aje amchukue bila nyumba yake kuchoma moto, isingechoma moto. Ingefanya ni zamu ile. Lakini amefanya yeye baba yake amefanya kosa la kunyamazia. Mpaka asubuhi tunakuja kuzingira nyumba yake moto, nyumba yake tumtoe kijana, ndio nyumba ikabidi uone baba yake anatetea ujinga. Na leo hii wananchi wana hasira kali, wanataka akachome nyumba ya mwanae usiku wa leo, haitalala ile nyumba inateketezwa pia.
Kwa jina naitwa Selemani Juma, naishi kijiji cha Kimashuku, wilaya ya Hai, kitongoji cha Mnadani. Jana usiku nilipigiwa simu na Wasamaria wema kunijulisha kwamba ndugu yetu mpendwa, kwa jina tunamuita kama Baba Neema, ambaye alikuwa ni fundi baskeli, ameuawa kwa panga na bwana anaitwa Kilei. Basi ile usiku tukajitahidi kwa ajili ya kupigia maskari simu, na kwa bahati nzuri tulifanikiwa, maskari walikuja, na walivyokuja wakachukua maelezo, na baadaye wakaenda kwenye nyumbani kwa mtuhumiwa wakamkosa. Leo asubuhi saa 11 mwenyekiti wa kijiji akanipigia simu kwamba yule mwingine walikata watu watatu. Wakaniambia kwamba yule wa pili naye amefariki. Lakini anatetesi kwa mwenyekiti ananipa taarifa, anatetesi kwamba bwana Kilei yuko kwenye kitongoji cha Mnadani ambacho ni kitongoji ambacho niko mimi. Kwa hiyo akaniomba nitafute vijana kwa ajili ya kuzingira nyumba hii. Kweli nikaja mpaka kwenye nyumba hii hapa na vijana kama wawili watatu, na baadaye mwenyekiti akawa amefika hapa. Tukazingira nyumba baba yake, tukamuita mwenyekiti wa kitongoji, tukamwambia waingie ndani kumkagua, wakasema hayupo, pamoja na kakake ambaye anajulikana kwa jina la Selemani Simba.
Waliposema hayupo, lakini sisi hatukujidhihirisha, tukajua bwana huyu bado yuko ndani. Na baada ya kupeleleza peleleza, majirani walikuwa hapo wakaniambia mtuhumiwa yuko ndani. Mimi ilibidi nipige simu kwa OCCID. Nikapiga nikamjulisha. Lakini ndugu yangu mtangazaji, tumekaa kitu kama masaa matatu manne hatujaona maaskari. Wananchi waliojikusanyika hapa wenye hasira kali ndio wakaanza sasa kupiga nyumba mawe ili kutaka kumchukua yule mtu na kumdhuru kabisa, kumuua kutokana na kitendo kibaya alichokifanya. Na sio mara ya kwanza matukio kama haya, pamoja na sio kuua, lakini kukatakata ni mara nyingi na kuchoma watu visu. Basi lakini tumekaa, baada ya wananchi kushambulia ile nyumba na kuchoma moto, kwa bahati, naweza kusema kwa bahati nzuri, maaskari ndio wakawa wamekuja wakamchukua mhalifu wakampeleka kituo cha polisi.
Ana matukio mengi ya mauaji. Inasababishwa na nini hasa?
Kwa kweli mimi kama mimi huwa nashindwa kumuelewa yule bwana inasababishwa na nini. Mimi nikiona sana sana kwa sababu akili zake timamu, ana akili timamu. Huenda mimi nahisi labda bangi, labda na pombe hizi za kienyeji, piwa, rivela, vitu kama hivyo. Na hususan sehemu maeneo kama yale kitongoji kile cha Mnadani, yale cha Weruweru, maeneo kama yale kweli wanauzauza gongo gongo. Kwa hiyo mimi naona anapokunywa pombe inamharibu akili, matokeo yake ndo anafanya vitu kama hivyo.
Ushauri wako kwa serikali ni upi?
Jambo la kwanza kwa maaskari, wanapopigiwa simu kwamba kuna tukio limetokea sehemu, wafike kwa mara moja. La pili, labda uongozi wa kijiji uangalie sana sehemu ambazo, kwa sababu ukiangalia vitu kama hivi ni sehemu anavuta bangi, anakunywa gongo, na vitu vyote vinaonekana vinapatikana kijijini. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba serikali ya kijiji iangalie vizuri katika maeneo yake kuhusu vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha mtu kuharibikiwa akili.
Celestine Cornel Mkude, mwenyekiti wa kijiji cha Kimashuku.
Unaweza ukatuambia kwa ufupi tukio hili lilikuwaje?
Ni tukio lililotokea majira ya usiku kwenye saa 4:38 hivi nilipigiwa simu kwamba kuna mtu ameonekana kwenye ngogwe amekufa, na kweli nimefika eneo la tukio, nimeshuhudia na nimeona kilichotokea. Basi nikashirikisha dola, ndio niko nao mpaka sasa hivi, sijalala tangu usiku saa hiyo, na sasa hivi tunaelekea kwa mwili mwingine tena, maana kuna watu wawili wamekufa. Mwili wa kwanza tayari tushaupeleka, naenda mwili wa pili kwenda kufanya taratibu za kisheria ili waweze kukamilisha kazi yao, alafu mimi nitarudi kuwasiliana na nyie tena.
Unaweza ukatuambia labda ilikuwaje hadi tukio hili kutokea?
Ilikuwa
Tunaomba dakika moja.
ni masuala ya ugomvi nafikiri, kwa taarifa nilizopata ni masuala ya ugomvi, sawa eh? Kwa hiyo bado taratibu zingine zinaendelea na msemaji mkuu atakuwa ni huyo in charge hapo kutoka kwenye dola. Basi hayo mengine ambayo labda pengine ni ya zaidi naweza kukutana nyie baadaye, alafu tukaelezana. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye taratibu za kwenda kuchukua mwili mwingine tena kwenda mochwari. Naomba mnipe muda alafu tutawasiliana tena kama muda utaruhusu.
Wananchi wanatamani kufahamu ni kipi ambacho kilipelekea hadi mtu huyu kushambuliwa.
Ndio. Okay, nafikiri ni ugomvi umetokana na unywaji kwenye ulevi. Kwenye ulevi. Kwa hiyo ugomvi huu umetokea kwenye ulevi, na huyo aliyeweza kusababisha mauaji basi akatekeleza mauaji, na ndio tunachukua hatua za mwanzo kabisa sasa nikishirikiana na dola. Asante.
Tumepata kumsikia mwenyekiti mahali hapa, lakini hadi kwa dakika hii anatuambia yeye ana haraka. Kwa hiyo hatujafahamu nini hasa chanzo cha tukio hili. Endelea kuwa karibu na Global Online TV kwa taarifa zaidi, naamini utapata kufahamu kisa halisi cha tukio hili. Mimi ni Isaac Makoi na kutokea hapa sina la ziada.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.